Ni maandamano ambayo yanalenga kushinikiza marekebisho katika tume ya IEBC kabla ya marudio ya uchaguzi wa rais tarehe 26 mwezi huu. Mjini Kisumu, maandamano haya yalianza asubuhi huku viongozi kadhaa na wafuasi wa muungano wa NASA wakijibwaga kwenye barabara za mji huo kwa nyimbo za shangwe. Hata hivyo, maandamano haya yaligeuka kuwa mbio za huku na kule, kwani maafisa wa usalama walilazimika kukabiliana na waandamanaji hawa kwa gasi za kutoa machozi na magari ya maji ya kuwasha. Hii ni baadhi ya vijana kadhaa kuvamia duka la Tumaini na kupora mali ya thamani isiyojulikana, kando na kufanya uharibifu katika duka hilo. Aidha, baadhi ya waandamanaji walivamia kituo cha maji na kuvunja mabomba. Muungano wa NASA umekashifu vitendo hivyo na kujitenga na uharibifu huo. Mjini Kakamega hali ilikuwa vile vile, ila maandamano haya yalifanyika bila uharibifu wa mali. Wafuasi wa NASA wakiongozwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala waliandamana hadi katika ofisi za kaunti na kumlazimisha gavana Wycliffe Oparanya kujiunga nao. Maji yalizidi unga dakika za mwisho baada ya waandamanaji kufunga barabara za mji huo na kuvamia walinda usalama kwa mawe. Hali ikawa hivi. Katika kaunti ya Bungoma, maandamano hayo yaliendelea kwa zaidi ya saa 5. Waandamanaji waliwasha moto na kufunga barabara na hivyo kusitisha uchukuzi kwa muda. Kaunti ya Mombasa pia haikuachwa nyuma, kwani viongozi na wafuasi wa NASA waliandamana kwa amani. Maandamano hayo yalianza katika eneo la Pembe za Ndovu na kufululiza hadi eneo la GPO kabla ya waandamanaji hao kukita kambi katika ofisi za gavana wa Mombasa Hassan Joho. Na hatimaye katika kaunti ya Nairobi hali ya utulivu ilitamalaki. Walinda usalama waliwaruhusu waandamanaji kuendeleza shughuli yao pasi uharibifu. Mwakilishi wa kina mama Esther Passaris aliongoza wafuasi wa NASA kufika katika afisi za IEBC na kuelezea matakwa yao.
We can actually have an election that is credible. We cannot understand why Uhuru Kenyatta would want to have the same IEBC that did some mistakes and denied him the presidency.
Hapa maombi pia yalifanyika.
Tunaweka hii nchi mikononi mwako Baba, tunajua ile kitu inaendelea. Baba, tunataka mwongozo mpya.
Maandamano hayo yataendelea wiki kesho kwa siku 3 za wiki. Patrick Gunza, Nipashe Wikendi.